Mchezo wa kiporo cha mchezo wa Wekundu wa Msimbazi ambao umemalizika hapa KMC Complex. Miongoni mwa wadau ambao wamejitokeza hapa ni naye Dr. Matondo, atueleze namna ambavyo ametazama tathmini yake na kikosi chake kikizidi kuimarika na kikiendelea kutafuna viporo. Dr. mambo?
Poa, mambo vipi dada?
Uko shwari?
Niko shwari.
Umepotea?
Nipo majukumu tu ya hapa na hapa, majukumu ya kazi, lakini pia leo nimekuja kumalizia kiporo changu, bado kiporo kimoja. Walisema Yanga kwamba kiporo vinachacha, lakini sisi viporo vichache, inategemea na unaishi mtaa gani. Mtaa kama unaishi mjini hapa kiporo kitachachaje? Na friji kama zote na umeme ukatiki. Kwa hiyo tumekula kiporo, bado kiporo cha Jumapili, tena tukutane Jumapili hapa tuje tumalize kazi.
Kumbe mnyama anakula hadi viporo vya pamba.
Sisi pamba tena mimi Msukuma wa Mwanza kabisa kule. Hakuna shida. Hawa Pamba hawa mimi nawajua kila kitu. Nilikuwa nishaongea na Fadlu asubuhi. Nikamwambia bana Pamba, ukitaka uwaweze Pamba usije kwa kufuata mpira wao, wanacheza mpira wa open game. Kwa hiyo na sisi kama tuko KMC hapa tutumie nafasi ya kuwa advantage ya nyumbani, kwa sababu wale wenzetu ambao wamegomea dabi wanasubiri tu tuteleze. Yaani mfano kama tungetoa draw juzi na leo tungetoa draw, dabi asingegomea, angesema tunakuja. Lakini sasa hivi wanaona viporo vyetu tunavitafuna kama kawaida, wanazidi kugomea dabi.
Wachezaji wenu wanaonekana wanaimarika sana. Klabu ya Simba imefanya rotation, imecheza michezo kadhaa ndani ya mwezi huu ama ndani ya wiki hii, wakaendelea kuimarika sana. Tuambie siri ya kikosi chenu, namna ambavyo unavyotazama na rotation za kocha Fadlu.
Uzuri wa kikosi cha Simba hatuna star. Wote wachezaji wako katika level moja. Hatuna star, hatuna mchezaji ambaye tutamshuhudu kama kipindi kile kina Chama walikuwa wamejitengenezea ufalme wao. Lakini pia tumepata benchi la ufundi zuri ambalo linafanya mazoezi. Mfano kama kocha wa nani, fitness coach yule yuko vizuri sana, ndo kiini kikubwa cha Fadlu ambao anatamba naye. Na ndio maana unaona tunafanya rotation kila aina, kila mchezaji anapoingia hakuna pengo. Naona mfano karibia mechi 5, karibia 6, kama sio 6 ni 5. Shemaloni hachezi, yuko Chamo. Hakuna pengo lake. Ametoka huu, ameingia watu, wametoka wachezaji karibia wachezaji ambao ni first 11, karibia wachezaji wanne, lakini hakuna pengo ambalo linaonekana kwamba Simba kuna mchezaji ambaye inamtegemea.
Msimu huu mnaonekana kwenye kila kitu mnahitaji. Mbio za ligi kuu Tanzania bara mpo, mbio za clean sheet japokuwa leo mmepoteza clean sheet, lakini pia kwenye upande wa ufungaji bora nako mpo, kwenye viungo bora. Yaani mwaka huu muachi kitu.
Fuatilia Simba kuanzia top scorer mpaka hapo tulipo ni Simba, karibia wachezaji wanne, karibia watatu wanne. Lakini pia angalia clean sheet Musa Kamara, angalia magoli ambayo tumefunga mpaka leo mechi ya 20 na ngapi. Lakini pia angalia performance ya timu. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuongea na TFF kuwaomba kama fair play watu wache tujiandae na final ya shirikisho. Lakini tumesema kwamba kwa sababu tuna timu kubwa ni lazima tucheze viporo vyetu vichache. Maana Yanga anatia mkono. Unajua Yanga anatusubiria sisi tuteleze tu ndio pale atakapo. Lakini sasa hivi hana maneno, anaona viporo vinatafunika tu.
Kwa hiyo zile fujo zote ni kwamba anasubiria nyewe mteleze, wasema wanacheza dabi.
Yaani dadangu, tungekuwa tumeteleza hata draw moja, wangetamani hata tarehe 15 kesho iwepo. Lakini kwa sababu wanaona sasa hivi tunatafuna vipoto na vila, hakuna kitu kinachochacha, bado wanasimamia msimamo wao tu. Sisi hatucheza, hatuleti timu. Waache watashusha daraja hao.
Ushindi wa leo hauna makando kando kabisa.
Hauna makando. Magoli yote umeona, hauna makando kando. Wachezaji mfano kama waliepewa red card dakika za mwisho. Refa ashapuliza foul, umecheza foul, umemchezea Mpanzu. Anasema weka hapo, wewe unaenda kumkolomea refa, unataka nini? Lakini kesho na kesho kutwa atasema kwamba oh, Simba si tunabebwa kadi za nyekundu za mpango. Lakini sisi leo tumeonyesha ukubwa wetu leo.
Umeshuhudia magoli yote matano leo na moja la kufunga. Lipi goli bora kwako leo?
Full kick ya nani? Ahoua, Charles Ahoua, MVP huyo. Sisi pale hapo Simba hapo tuna wachezaji MVP watatu katika nchi tofauti tofauti. Angalia goli bora nakwambia tunza kauli hii. Katika goli bora katika NBC Premier itakuwa ile la full kick ya leo.
Wanasema Mutale anawaka kwa sababu anatafuta mkataba mpya. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Ni performance yake imepatikana sasa hivi ama ni wale wachezaji ikifika mwishoni wanatafuta mkataba mpya?
Mtala alikuwa na vitu viwili ambavyo alikuwa anakosa. Cha kwanza alikuwa na hofu, lakini cha pili alikuwa hajamuelewa Fadlu. Fadlu anataka open game, yani one touch, gusa achia. Lakini Mutale pale alipoona wachezaji, urundiko la wachezaji wako hivi, akaona akawa na wasiwasi, alikuwa hajiamini. Lakini sasa hivi kulingana na muda anavyozidi kupewa, anazidi kujiamini zaidi. Mutale ni bonge la mchezaji na hatumwachii.
Hapa bado kiporo cha KMC kinalika.
Kipoche MC dada, upo? Tutakutana hapa hapa.
Shukrani sana.
Amina, ubarikiwe.